Warahmatullahi wabarakatuh. Wanasema arifatu walkhafdatu bala wa a'dhamu albalai minhuma arrifa, kuachieve, kunyanyuka, kupata na kushuka, kwa maana ya kukosa. Kila kimoja katika mawili haya ni mtihani. Kupata ni mtihani na kukosa ni mtihani, lakini mtihani mkubwa zaidi katika mawili haya ni kupata. Familia ya mzee Ubwaga yamewatokea yote mawili kwa macho ya kibinadamu, wamepata na wamekosa. Kwa hiyo wana mitihani miwili. Kwa akili ya mwanadamu hawatoutazama sana msiba, watasema wamepata kwa sababu kuna nyumba. Hii nyumba itawaletea shida msipokuwa makini. Watu wanasema mmepata, lakini mumekosa pia kwa kuondokewa na mtu muhimu sana katika maisha yenu, mzazi, mlezi, mshauri asiyejitambua. Nilisema siku ya msiba, kuna watu wanasema oya, ni vipi bwana, mnatuharibia shughuli. Kuna watu wanasema kama hujaondokewa na wazazi wako hujakuwa. Kuna watu wanaamini hivyo, ili uonekane umekuwa, wazee wako waondoke. Nikasema sio sahihi. Kuondokewa na wazazi ni mtihani mzito kuliko kingine, kwa sababu unayoyafanya katika maisha yako wazazi wakiwa hai, Mwenyezi Mungu hayawapelekei wazazi wako waone mwanenu anafanya nini, yanabaki kuwa ni siri yako. Kitendo cha wazazi kuondoka, kila unachokifanya wazazi wanapelekewa, mliyemwacha ndiyo huyu. Mtume Muhammad katika hadithi aliyopokea Imamu Nasai na Tirmidhi alisema, ittaqullaha fi ikhwanikum min ahli lquburi fa inna a'malakum tu'radu alayhim. Na Sheikh Muhammad Abdul Wahhab katika kitabu chake Ahkamu Tamanni al-Maut amesema hadithi ni sahihi. Mcheni Mwenyezi Mungu, msije mkamuudhi Mwenyezi Mungu kwa sababu ya kuwaudhi ndugu zenu walioko makaburini, wazee wenu, kwa sababu kila mnachofanywa kinahudhurishwa kwa wazee wenu. Mkigombania vyumba, mzee Umbwaga anapelekewa. Mkijadili kuuza makaburi, mzee Umbwaga anapelekewa. Kila mtakachokifanya, kwa sababu arifatu walkhafdatu balaun, ay kullu minhuma bala, hakuna afadhali ukipata neno na ukikosa neno. Lakini mtihani ulio mkubwa zaidi ni kupata. Hiki kijumba hiki, msipokuwa makini, mimi nawaambia nyinyi mnahangaika na kula. Bahati nzuri ndio nimepata hivi mbili, lakini sasa wanatoa macho mtihani, kwa sababu kuna watu macho yashawatoka. Sheikh Juma, kaa chini. Baadhi yenu nyinyi watoto wapo waliooa na wanawake wapo walioolewa. Kuna hatari Msipokuwa makini, badala ya kukaa ninyi watoto wa mzee mkajadili, basi mtu atakaa na mkewe kujadili na mwanamke atakaa na mumewe kujadili, kila mmoja anatoka na sumu yake. Kule kwa nyoka anaitwa ndongoro, huku futa zifuto, sijui zikikutana katikati balaa, kila sumu itakutana katikati, wanakunyanyasa, kodi wanachukua peke yao. Usikubali, tuuze, kila mtu achukue chake. Jamani, kibanda hiki mmepata kibanda, watoto kitita. Bahati nzuri mzee kauza vyake mapema, mashamba alishalamba. Nachowashauri, pendaneni. Nilisema na leo narudia, pendaneni, mshirikiane, ndiko mtakakopata baraka ya mzee wenu. Mzee kibanda hiki na vingine ya kurithi alipambana mwenyewe, na nyinyi kazeni, mtafute vya kwenu, msije mkarogana mkatiana barabarani stelingi ungo eti kwa sababu ya kibanda. Allah atahudhurisha yote mnayoyafanya kwa mzee wenu. Kuna hatari ya kuja kulaanika wanangu, na mimi nawaombea dua, na waomba na wazee wetu tuwaombee dua hawa wapendane. Mwisho, tunaposwalia maiti kule mwishoni huwa tunasema Allahumma la tahrimna wala taftinna, tusiende hapa maneno haya mawili. Ewe Mwenyezi Mungu Mola wetu, usitunyime malipo ya msiba huu, kwa sababu wanaoondokewa wanapata thawabu. Sasa malipo haya ya sisi kuwa na subra kwa kuondokewa na mzee wetu, ya Rabbi usitunyime, tupe haya tukafaidika nayo siku ya Kiyama. Lakini usituvuruge, usitusambaratishe baada ya kuondoka mzee. Mara nyingine hutokea watu wameondokewa na ndugu yao, dua hii wanaomba watu wengine kana kwamba Mungu apokei. Baada ya wiki tu watu wanagombana, kumbe walioomba si waliofiwa, waliofiwa washughulikii kuswalia maiti. Kwa hiyo fitna inaendelea kama kawaida. Lakini nyinyi vijana, Allah amejalia mzee wenu alikuwa mtu wa dini sana, akawapeleka madrasa. Zingatieni kipande hiki, sio kumuomba Mungu na nyinyi wenyewe nia yenu ipo hivyo, wala taftina baada, nia yenu ipo hivyo. Kuna watoto wanawake hata wakiwa wazee, siku zote mwalimu anakuwa mwanamume tu. Sasa nyie mkipinda, ujue uko nyuma tena balaa. Na kuombeni sana, mupendane, mushikane, muvumiliane, kwa sababu maisha haya kama hakutokea kukwazana kwazana, hata ile maana ya dunia haipo. Msichokijua au msichokizingatia, hutokea hata hao wanaitwa mishe waliokaa huku nao wakakutana, alafu wanayamaliza wanaishi. Usione unakaa wanachekacheka tu, wakati mwingine yupo mwingine anamwombea mwenzie afe, yaani kawaida. Sasa ile kutazamana kwa kijicho cha nguangala isipelekee ukaona hayo ndiyo maisha. Tunakwenda na tutapishana, wanaingia wanatoka. Tokea enzi hizo kakaangu yupo Sheikh Abbas anajua, ametulea hawa. Tunafanya mazoezi ya kusoma hotuba, toa mawaidha, wao wanasoma tajwidi. Imefika wakati sauti zishakolea moshi wa ubani, inabidi wakubali sasa, wawaachie kina Shibri waendelee wengine. Itafika wakati Shibri na yeye Ustadhi Masudi inabidi akubali tena, sasa hivi mie basi wasome wengine. Mbona ustadhi nani asome sasa hivi? Ustadhi Yahya akipiga tajwidi sauti hapa haifiki. Tukubali kuna mwisho, na mimi nawashukuru. Baada ya kuyasema mzee kasema nisishukuru, lakini hili ndio niliombwa mimi. Haya mengine mmenichomekea. Mimi nimeombwa nishukuru kwa niaba ya familia ya watoto wa marehemu. Tunawashukuruni sana, nikianza kujishukuru mwenyewe sababu pia naam, ngoje ushukuriwe. Naanza kujishukuru mwenyewe kwa kuvunja yangu nikaja katika jambo hili, kisha nawashukuru wenzangu waliowahi na waliochelewa. Mwenyezi Mungu atulipe thawabu sote kwa kukimbilia katika dua hii. Lakini pili, Allah ajalie thawabu hizi na zaidi na zaidi ziende kwa mzee wetu huko alipolala. Lakini pia kwa fadhila ya dua hizi Mwenyezi Mungu awahurumie vijana wa marehemu, awape nyoyo za kupendana na kuvumiliana, na awafungulie mambo yao ya duniani na akhera.
Lakini mwisho kabisa tunaomba tusiondoke, kuna akila lamma, itakavyowezekana tunakuombeni na chakula hicho pia familia imenuia kuwa ni sadaka kwa ajili ya mzee wao. Kwa hiyo tunaombwa walau ukipata tonge moja, na ukikosa mchele umeambulia nyama, ukikosa nyama ataramba mchuzi, kosa mchuzi kunywa maji, ukishindwa kunywa maji we nao ondoka tayari. Tunakuombeni wote, na pale inapowezekana, wa amma bi ni'mati rabbika fahadith, kila mmoja aoneshe kipaji chake. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.